Serikali imetakiwa kuanza kufundisha masomo ya teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA kwa vitendo kuanzia ngazi ya elimu ya msingi mpaka elimu ya juu. Hayo yamesemwa na washiriki wa kongamano la tatu la teknolojia ya habari na mawasiliano iliyofanyika katika chuo cha usimamizi wa fedha IFM jijini Dar es Salaam. Dr. Eliamani Sedoyeka ni msemaji katika kongamano hilo, anazungumzia umuhimu wa teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA kuanza kufundishwa katika ngazi ya elimu ya msingi ili kukuza uelewa zaidi kwa wanafunzi wote nchini.
Wadau, sasa serikali kwa kweli sasa hivi ni muda wa kurudisha ICT, yani kupeleka ICT chini zaidi kwenye sekondari na primary. Unajua, ukiangalia wenzetu walikopita, mwanafunzi anapoenda chuo anapaswa awe ameshajua mambo mengi ya msingi, kwa mfano languages, programming skills, zote anapaswa awe amejua, wao wanajua tayari. Ukiangalia wenzetu hata ukisoma historia kama kina Apple na Microsoft, wale programmers wao ni vijana wa high school. Kwa hiyo na sisi lazima turudi kule. Unajua kumchukua mwanafunzi anaingia chuo kikuu ndo anaanza kujifunza programming, na kwa ule muda unakuwa hautoshi. Ni sawa na wewe uende mahali hujui kusoma na kuandika. Unatakiwa ujifunze ujue kusoma na kuandika, ujifunze kuandika insha, alafu utakiwa kuandika kitabu ndani ya miaka 3. Kwa hiyo ni ngumu kidogo. Kwa hiyo unakuta hata wanafunzi wetu wa kazi wanafanya, tunaona wamepambana kweli kweli ili kuboresha hapo tulipofikia tuweze kushindana kimataifa.
Naye mshiriki wa kongamano hilo na mwanafunzi wa mwaka wa tatu katika chuo cha IFM Ezra Jimmy amewataka vijana wa Tanzania kukimbizana na kasi ya teknolojia katika kujiletea maendeleo ya kiuchumi.
Ukiangalia kwa ulimwengu wa sasa hivi teknolojia imeshika kasi sana, lakini vijana wanaonekana ni kama wako nyuma au wameachwa nyuma kidogo. Lakini makongamano kama haya yanaibua hisia za mawazo kwa vijana, namna ya kutatua matatizo ya ICT katika jamii zao. Na pia makongamano kama haya yanahusisha watu mbalimbali, kama unavyoona kuna maexpert mbalimbali wa kutoka South Africa, Marekani na sehemu nyingineko nyingi. Sasa wale wanasaidia namna ya kuleta mawazo mapya katika industry, na pia hii collaboration ni nzuri kwa sababu hata wanafunzi wanapata ku gain more kuhusu nini wengine wanafanya, nini Marekani wanafanya, nini South Africa wanafanya katika ulimwengu wa ICT, na pia katika lengo la mkutano husika kwamba ni digital entrepreneurship. Hii inasaidia sana kwa upande wetu sisi wanafunzi.
Akizungumzia faida ya kongamano hilo, mkufunzi kutoka katika chuo cha IFM na mkurugenzi wa huduma za TEHAMA Dr. Dennis Lubiana amesema kongamano hilo lina umuhimu mkubwa kwani linawakutanisha na wataalamu mbalimbali wa tafiti za masuala ya teknolojia.
Kwa hiyo ni platform ambayo watu wanaofanya tafiti kwenye maeneo ya ICT wanaweza wakaitumia kwa ajili ya kudisseminate au kushare yale matokeo ya tafiti zao, na ni nzuri kwa sababu mara kwanza tulikuwa tunashirikiana na wenzetu kutoka Ireland. Kuna university moja inaitwa Dublin Institute of Technology ambayo even now we are still collaborating with them. Kwa hiyo it's an international conference that our fellow they can use to share. Na hapa kutokea kwenye hii conference tunatengeneza, kwetu sisi tunaita conference proceeding, lakini it's a more of report ya vitu gani vimekuwa published katika conference hii. Lakini pia kutokea kwenye hilo mtu ana kwa sababu tume partner au tuna collaboration na journal, kuna journal moja ya nani ya nje ya nchi ambayo tafiti chache ambazo zitaonekana zinafaa zitachukuliwa na kwenda kuwa published kule. Kwa hiyo kutokea kwenye hii conference, kwa wale ambao wako kwenye mambo ya tafiti watakuwa wananielewa vizuri kwamba kutokea kwenye hii conference you can get two publication. One is from the conference proceeding where you get a conference paper, and two, you get a journal article where now the paper that inaonekana ina mchango mkubwa, then it will be subject to extension, and then it will be published to the journal.